Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Wewe una maoni gani kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo ambalo amempiga Mnigeria raundi ya pili tu?
Kitu ambacho Watanzania au wapenda masumbwi wengine watu hawajui kwamba Hassan si kama ni bondia wa kutisha sana ama nisemeje, ni Hassan bondia mzuri ndio. Na hao wote anaokutana nao ni mabondia sio wabaya sana, ila akishacheza na Hassan ndo anaonekana hawajui.
Yaani sio kama hawajui, ila wakikutana na Hassan
Sio kama hawajui, ndo anaonekana hawajui. Kwa sababu ukizungumzia labda watu naona wakizungumzia wanasema akacheza na ndizi, ni mabondia wengi takribani hapa Tanzania ndo mechi zao, sio kwa Hassan. Ni mechi zao hizo. Nishashuhudia mapambano mengi tu, mengine na wahifadhi kwa majina, washacheza na watu wakapigwa, wakapata matokeo ya ushindi, wa Tanzania wakalalamika kwamba bondia Mtanzania akapigwa lakini kashinda.
kashinda.
Lakini huyo huyo Hassan au watu ndizi anazoletewa wanaosema ndizi, yeye akija anawafanyaje?
Anawapiga.
Anawapiga. Sasa kwa nini usimpe maua yake? Kwa sababu ndizi hizo hizo ambazo sometimes zinaletwa hapa zinawasumbua mabondia wetu wa Tanzania, na matokeo vile vile hawapati, nao wakipata matokeo tunaambiwa Tanzania tumebebwa. Yeye anawaletewa wao ndizi mno wanaosema hao ni ndizi, lakini yeye ana uwezo wa kuwapiga na bado watu wanalalamika. Sasa sijajua Watanzania wanataka nini.
Wanataka nini? Kwamba sawa ndizi, mbona wakija kwenu mnapigwa nyinyi?
Hey, na mnabebwa ni ndizi, lakini wakija kwenu mnapigwa na shindwi, tunalaumiwa tu Tanzania kabebwa.
Mnapigwa nyie na mshindi mnapigwa nyie.
Lakini yeye ndizi hizo hizo zikija, yeye anazipiga, hataki kuachia majaji, sijui hataki kuachia mashabiki, anamaliza naye mwenyewe.
Anamalizana nazo jukwaa.
Ndio kitu ambacho mimi najivunia kumuongelea kama Hassan, kwa sababu ndio nakubali. Hata mimi nikiona yule sawa yule ni ndizi, lakini kaifanyaje? Kaipiga. Sasa kuna wengine wanaletewa hizo hizo ndizi lakini wanahangaika nazo, mwisho wa siku wanawapa mashabiki tu maneno ya kuongea. Sasa kwa nini sasa sio upande wa Mwakinyo? Kwa nini sio upande wa Hassan? Hassan anawatendea.
Wewe umechagua upande wake, tofauti na wengine ambao wamejaribu kurusha maneno kwamba hakuna bondia hivi na vile, maneno mengi. Wewe umechagua upande wake.
Na hili swala wanatakiwa waongee mashabiki, sio mabondia. Ili swala la Mwakinyo kucheza na sio mabondia, sio mabondia wachovu anakutana nao. Ili swala ilitakiwa tuwaachie wazungumze mashabiki, lakini sio bondia ambaye wewe haikuhusu, kwa sababu wewe ni upo katika miongoni wale mabondia ambaye wewe mwenyewe unacheza na mababu. Pambano lake kabla yangu mimi tukimzungumzia nani? Ibrahim alicheza na babu Msouth Africa kule Mambo Beach. Mbona na alishinda sijui raundi ngapi? Mbona watu hawakuongea? Lakini ni babu. Ili tupimane, ili upimane na wewe uwezo wako, ni lazima ukutane basi. Mwambie promoter akuletee bondia ambaye mnaendana miaka au mnaendana rank. Promoter niletee bondia ambaye mimi tuna miaka sawa au nimemzidi au amenizidi au tunalingana rank zetu sisi tunalingana.
Tupigane.
Tupigane. Lakini mabondia wote wa Tanzania asilimia 90, angalia mabondia wanaocheza nao. Mtu ana miaka 26 anacheza miaka 37, mtu ana miaka 30 anacheza miaka 47.
40
Yaani hakuna ambaye mtu ana nyota 3 yeye anacheza na mtu mwenye nyota 1. Umeona hivyo vitu?
Au nusu nyota.
Au nusu nyota. Kwa nini wote sasa tusitafutwe ambaye mimi nina nyota 3, kwa nini usiniletee mwenye nyota 2 na nusu au nyota 3 au aliyenizidi? Kwa nini usimwambie promoter hivyo mkakaa mkayajenga wenyewe? Kwa nini wewe mnashuka? Kwa sababu gani? Hawaamini uwezo wao. Sio Hassan, ni mabondia asilimia nyingi wanacheza hivyo. Sasa ukiona mabondia wanamzungumzia Hassan sio kwa uzuri, wanakosea kwa sababu wenyewe wamo katika level hiyo hiyo.
Hii ni swala walioachia tu mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio wanaolipa viingilio vyao. Kwa nini sisi tunaenda pale pambano aliishi, Hasani kapigwa, ndo anatakiwa laumu. Lakini wewe bondia ambaye wewe mwenyewe leo unaongea alafu kesho unakutana na kile kile ambacho unachomsema Mwakinyo unakutana nacho wewe.
Unakwenda kukutana naye tena, wewe unakifanya pengine zaidi.
Sasa ndo kitu ambacho sio. Ndio mimi nitabaki tu kwa upande wa Mwakinyo tu. Lakini ili swala itakiwa waachie mashabiki wenyewe wamalizane. Yeye mwenyewe amalizane na mashabiki wake alowafanya waende kuangalia fight yake.
Na licha ya kwamba umechagua upande huo wa Mwakinyo, haujawahi kutamani pengine kushare ulingo mmoja, iwe ni kwa pambano moja pambana yeye, wewe na yeye, au kwenye zile tunasema mapambano yale mengine, haujawahi kutamani kitu kama hicho kiweza kutokea?
Mimi sina, yani niwe mwazi, sina ubaya na bondia yoyote hapa Tanzania. Yoyote yule ambaye mimi nitaafiki au promoter atanifuata ataniambia sijui kuna nani yuko juu anacheza fight yake, wewe ukamsindikize, mimi siwezi kukataa. Kuna pambano ambalo tuliandaa, bosi wangu aliandaa hapa Feiros, kwamba aliandaa Selemani Kidunda na ule Asamale sijui Asemale sijui ehe.
Asemaje?
Ile fight nilitakiwa mimi niwe medical, lakini bosi akanifuata, kuna vitu akanielekeza, akaniambia oya, sisi kama vipi tufanye vitu badilishe hivi hivi na kwa unaonaje? Unaweza kukubali? Nikamwambia mimi sina noma, ili mradi mimi nacheza. Mimi nikakubali. Kwani kuna ubaya kwa kuwa nashinda? Hata nikikaa juu nashinda, hata nikikaa chini nashinda, sina ubaya na mtu. Kwa hiyo sina ubaya na mtu yoyote ambaye mimi nikiamua tu mwenyewe roho yangu imelizika au promoter amenifuata akanielekeza, mimi napigana. Sina chuki na bondia yoyote, kwa sababu nikikaa main card yani hainisaidii chochote, hata nikikaa chini pia hainisaidii chochote. Ili mradi uwezo wangu tu uonekane. Mashabiki hawapendi wewe ukae juu au ukae chini. Mashabiki wanapenda ile kazi yako imewafurahisha. Ndio iko kitu. Unaweza ukakaa juu na bado ukaonyesha utumbo tu, watu bado wasikupende. Lakini naweza nikakaa chini na nikaonyesha ule uwezo ambao kila mtu akanifurahia pia. Iko hivyo.
Ni kweli kwamba mabondia ni kama hamna umoja hivi, vita zimekuwa nyingi nyingi hapa katikati.
Baadhi ya wajinga ndo wanafanya mambo hayo. Baadhi ya wajinga ndo wanapenda kusapotiana mambo, yani wanapenda sana kuweka utofauti utofauti. Lakini mimi ninachojua mimi upande wangu mimi sina tofauti na bondia yoyote. Hata huyo class yenyewe nikiwa na shida zangu naweza vile vile nikampigia simu, au yeye mwenyewe waga sometimes ananipigiaga simu akiwa na shida zake, lakini sio tu simu ambazo zile tupigiane zile za mara kwa mara, ni simu ambazo mtu anajua kabisa hapa ili nitamwambia swala hili na swala hili tunafanyaje.
Tunafanyaje?
Hatuna ule ubifu labda uadui wa kufanya kushindana kupigana simu. Sometimes sisi mtaani tunaweza tukapigana, lakini uadui wetu mkubwa unakuwaga upo kwenye ringi, ndio tunapokutana ndio tunapomalizana bali. Iko hivyo.
Sawa, neno lako kwa mashabiki ambao wana hamu ya kukuona ukipanda ulingoni kwa mara nyingine tena.
Kitu ambacho nachotaka kuambia mashabiki zangu, wakae mkao mzuri tu kwa kunipokea mwaka ujao. Kwa sababu nipo sasa hivi kuandaa vitu vipya vingi sana, kwa sababu mimi napendaga kila fight ninayoingia kwenye ringi nionekane nina vitu tofauti. Yaani ukiangalia fight ya Choki nimeingia na vitu tofauti nikapoteza. Nimeingia na nikarudi nikakutana na Ibra nikaingia na vitu tofauti. Na mwakani nao naingia na vitu tofauti tena ni vizuri.
Yaani hautaki tukukariri
Mimi usinikalili, ndio maana nasema kila fight mimi huwaga nabadilika.
na vitu vingine.
Yaani kila fight kuna vitu vinaongezeka, havipungui bali vinaongezeka. Kwa hiyo sasa naambia mashabiki zangu wakae tu mkao mzuri, yani wakae. Mimi huwaga napenda sana kutoa burudani kwa sababu nimebarikiwa akili, spidi, nguvu, yani kila kitu ninacho kwenye nguvu, kwenye ngumi. Kwa hiyo Mungu amenibariki. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo na mashabiki zangu nitafanya wa enjoy boxing. Yaani nampiga mtu mwenyewe anasikia raha hadi anayepigwa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.